Bana, kilio cha muda mrefu juu ya swala zima la Mtwara kukosekana kwa taa za barabarani, lakini pia kuna baadhi ya maeneo taa hizi wamekuwa wakichukua watu ambao sio waaminifu. Sasa kilio hiki basi kimebisha hodi kunako baraza la madiwani la manispaa Mtwara Mikindani, ambapo mstahiki meya wa manispaa hiyo Mheshimiwa Shadida Ndile ametangaza rasmi mji wa Mtwara kwa hivi sasa unaenda kuwaka taa barabara zote za hapa mjini. Na taarifa hii basi tukaisikiliza hapa alipokuwa anaeleza wajumbe baraza la madiwani la halmashauri hiyo.
Sana kuhusiana na taa za barabarani, lakini sisi kama halmashauri tulikuwa na mpango huo muda mrefu wa kuhakikisha kwamba tunapunguza giza kwa kuweka taa barabarani. Sasa kwa taarifa njema ambayo napenda niwape ni kwamba sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kwenda kuweka taa barabarani. Maeneo yetu sasa karibia yatakuwa na taa na tayari imeshatangaza tenda, mkandarasi ameshapatikana, na nadhani kesho atasaini mkataba ili shughuli zianze. Na maeneo ambayo taa hizo zitawekwa ni kama zifuatavyo. Kwanza ni barabara ile ya poti kule bandarini, kutawekwa taa 20, lakini kuna barabara inaitwa EPZA maeneo ya kule kama unatokea nini Mdenga unaenda Magalani, na kwenyewe kutafungwa taa 13. Lakini barabara ya Zambia pia zinawekwa taa 40. Barabara ya Kotisi kuna taa 4 na barabara ya Chuno kuna taa 85. Kutokea kule tutazunguka ile mpaka kule mwisho taa 85. Lakini Shangani pia kuna taa 8 na Masandube kuna taa 4. Lakini pia barabara ya Mitengo kutoka pale kwenye pacha kuelekea hospitali tunafunga taa 6. Barabara ya Kunambi pia kuna taa 20. Barabara ya Uhuru pia tunaenda kurekebisha za taa kutoka kwenda kufunga nini mfumo wa sola kuna taa 7. Lakini Likonde Mtawanya tunaenda kufunga taa mpya pia 5. Mangamba kuna taa 5. Barabara hii ya Mkoani kuna taa 5 na barabara ya Tanu Raha Leo kuna taa 4 na barabara ya Ghasia kuna taa 6. Jumla ya taa ambazo zitafungwa kupitia TARURA ni taa 232. Lakini hatujaishia hapo, wenzetu wa TANROADS pia watakwenda kufunga taa kutokea pale Magomeni kwenye samaki mpaka airport, zitafungwa taa 130. Kwa hiyo nimeona niwape habari hii njema ili muone namna gani serikali imezamilia kufanya kazi. Lakini baada ya hapo kwenye halmashauri vile vile bado tutaendelea na mkakati huu wa kufunga taa, tutaendelea maeneo yaliyobaki, lakini hasa eneo la Mikindani tumelizingatia. Tunajua Mikindani ni mji mkongwe, ni mji wa kitalii, tuna mahitaji makubwa ya taa. Kwa Mikindani nako tutakwenda kufunga taa, lakini sambamba na hilo tunao mradi wa utengenezaji wa barabara wenzetu wa TANROADS Mingoyo Mtwara ile Masasi ile barabara ile itakapokuwa inatengenezwa pia kutafungwa taa. Kwa hiyo nimewapa ili muone namna gani kwamba changamoto ya taa serikali yenu sikivu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imeendelea kusikiliza vilio vya wananchi. Kwa hiyo tufanye subira, taa zitafungwa na zitakapofungwa basi tu wasimamizi na walinzi wa miundombinu ile isije ikahujumiwa. Mara nyingine tumekuwa tukipata changamoto kwenye miundombinu mbalimbali ikiwemo taa zikiwekwa sola, watu wanaenda kuiba betri. Huu si uzalendo. Kwa hiyo naomba nitumie kikao hichi kuasa wananchi kwamba kilio chao sasa kinakwenda kuisha, lakini wahakikishe miundombinu ile inalindwa.
Sambamba na hilo pia ameeleza ujumbe hao juu ya ukarabati wa stendi ya Chipuputa. Kwa hivi sasa tayari serikali imekwisha wekeza fedha ambayo pia inaenda kurekebisha stendi hiyo na kuwa stendi ya kisasa. Hivi basi wafanyabiashara wa stendi ya Chipuputa basi wakae mkao wa kula, tayari serikali inakuja kurekebisha eneo hilo, na hii ni sehemu ya taarifa hiyo.
Nilisema jana kwamba kabla ya yote maeneo yote yatakayopitiwa miradi ifanyike mikutano na wananchi ili wawajulishe, lakini wakati wa utekelezaji wa miradi basi wasikilize na ushauri wa watu wanaoishi kwenye maeneo yale, ili miundombinu itakayojengwa basi iwe ni miundombinu ambayo imejengwa kwa ushirikishaji wa wananchi na hatimaye kuleta matokeo bora. Na miradi ambayo itajengwa kupitia miradi ile ya TACTIC Kwanza ni ujenzi wa stendi yetu ya Mkanaledi. Mara nyingi wananchi walikuwa wanalalamika, walikuwa wanaongea sana kuhusiana na stendi. Manispaa tumejenga stendi ya ovyo, sisi tulikuwa hatujajenga stendi. Tulichokakifanya ni kuinusuru ile hali ambayo ilikuwa inatokea kwenye stendi yetu ya zamani. Nyinyi ni mashahidi, sasa hivi vyombo vya usafiri ni vingi, stendi yetu ilizidiwa. Kwa hiyo hatukuweza kuacha watu wanabanana kwa sababu tulikuwa hatujapata fedha. Tukachukua hatua ya awali, eneo letu la stendi la Magomeni kwa kuwa ni kubwa, tukaenda kukata eneo fulani ili sasa magari mengine yaende yakapaki kule, kwa maana yanayokwenda mikoani, ili tupunguze adha ya kulundikana vyombo vya moto sehemu moja. Lakini wakati huo Manispaa Mtwara Mikindani ikiwa na mpango wa ujenzi wa stendi kupitia miradi ya uendelezaji mji. Miradi hii ni ya muda mrefu, ila ilikuwa bado fedha zetu hatujazipata, lakini kwa sasa serikali imeliona, na yale mabanda yaliyojengwa walijenga wananchi wenyewe, walituambia kwamba mnaleta stendi, lakini palipo na stendi lazima watu watahitaji huduma. Tuliposhauriana tukaona ni kweli. Kwa hiyo tukakubaliana na wananchi kwa gharama zao wakajenga mabanda yale ili waje kutoa huduma kwa wananchi. Tulikubaliana nao kwa sababu eneo letu likubwa, wakajenga yale mabanda. Lakini kwenye ujenzi wetu wa stendi wa sasa tutakwenda pia kuboresha eneo lile la ndani ya stendi. Tutajenga stendi kule pembeni kwa sababu eneo ni kubwa sana, lakini eneo lile ambalo tulikuwa tunalitumia kama stendi tutakwenda kuliboresha mule ndani kupitia huo mradi ili matumizi ya pale ndani yaendelee. Tutaangalia kama parking tutaingiza kule au tutafanya nini, tutakubaliana huko mwisho, lakini tunakwenda kujenga stendi iliyo bora inayolingana na mahitaji ya Mtwara kwa sasa. Lakini mradi mwingine ambao unakwenda kujengwa ni mradi
Hiyo ni kuhusiana na maendeleo ya manispaa ya Mtwara Mikindani, na hii ni baraza la madiwani ambalo limeketi kwa siku hii ya leo katika shule ya sekondari Mtwara Ufundi iliyopo hapa manispaa Mtwara Mikindani. Mimi naitwa Faruku Mwana Ngonyani.